Mwana, vipi ndugu yangu?
Wewe
Mbona lete mpangaji? Yaani mpaka sasa hivi ndugu yangu ina wiki ya tatu si ya nne si mwezi huu huleti mpangaji. Na kuja kuangalia wewe ndo dalali mkubwa hapa.
Wewe usijali kaka. Kwani mimi si ndo dalali? Kazi wewe usinipa mimi, wewe niachie mimi mpangaji nitamleta. Naomba siku mbili tu tusiwe na wasiwasi.
Unajua nini? Hiyo hela hiyo mimi na shida nayo sana.
Basi usiwaze. Mpangaji atakuja. Wewe vumilia siku hizi mbili. Mpangaji mimi nitamleta.
Basi poa, basi wewe fight basi.
Poa poa, usijali ndugu yangu.
Hapo.
Haya.
Hivi mke wangu,
Abe mume wangu.
hiki chumba kimepigwa ndumba nini?
Kwa nini mume wangu?
Mpaka sasa hivi miezi mitatu si minne hakijapata mpangaji mpaka sasa hivi. Au kitu kwa kimelogwa?
Mume wangu wewe bwana, imani yako huyo bwana wewe. Ah.
Ah, imani yangu.
Ndiyo mume wangu.
Haya, sawa.
Lakini mume wangu, mimi nilikuwa nakuomba jambo. Nilikuwa naomba nina mwezi mpangaji akipatikana tu. Na mimi unipe hiyo kodi na jambo langu.
Kubwa babake. Oa wewe, sikia nikwambie. Hiyo kodi ikitoka tu lazima nimalize fence.
Kwa fensi gani iliyokuwa hapa nyumbani?
Ah, fence gani, si ndivyo? Sasa mimi hela hiyo ikitoka tu moja kwa moja kabisa naita mafundi wanapiga fence kama kawaida.
Na mimi hiyo hela ikitoka na jambo langu.
Cha msingi ndio hicho.
Tena kumekucha. Na mimi na jambo langu. Ai.
Na mke wangu. Bwana, hapo kuna kazi imeingia. Umeelewa si vizuri?
Nakusikiliza.
Ehe. Sasa hapa kazi yenyewe kwanza ni ya ujenzi. Huko Chamanzi. Lakini kule inabidi tuchukue kama wiki moja au wiki mbili, maana kazi yenyewe ya ujenzi. Alafu nyumba bado kabisa mbichi.
Hivi mume wangu na akili kweli wewe? Eh? Kazi hiyo kazi gani? Ya wiki moja wiki mbili. Unaona shida gani kwa nini?
Wewe sikiza nikwambie, kichwa chako kibovu. Kuna siku hapa utakuja kula maji hapa. Yaani mimi nikitoka hapa nikipata kule hela kule ninapokuja hapa, wewe ndo utakula ugali hapa, utakula wali. Sasa mimi nikikaa hapa utakula nini hapa?
Ndio wiki mbili wiki nzima. We baba samani, usinitafutie balaa.
Kaandae begi langu hapo, mimi nafuta vitu vangu, niwahi kazini.
Bwana nisikilize. Siandai begi, siandai nini? Tena nakwambia hivi, usinichanganye na uendi kokote, nishakuchoka.
Da, vipi dada?
Safi za kwako.
Nimekuja mbio mbio hapa nifuata ndizi lakini naona sioni ndizi hapa.
Ah, ndizi nimemaliza, tena nimemaliza toka asubuhi.
Yeah.
Ila kuna mtu nilimwagizia, sasa naona kachelewa mpaka mida hii.
Yeah.
Kwa hiyo zimeisha.
Da, kwa na msosi wangu, kwa nimetoka pale naenda kwa sister pale mbio mbio nazionaga ndizi hapo lakini nashangaa leo kweupe. Yaani mood yote shakata.
Basi hapa zimeisha ndugu yangu. Labda ujaribu huku mbele au huku nyuma. Unaweza ukapata.
Yeah. Okay, haina shida nitaangalia mbele.
Sawa.
Sasa sister, mimi niko na jambo kidogo, si mwenyeji hapa kidogo.
Sana.
Sana.
Mwenyeji sana. Kwa vipi?
Sasa ni hivi, mimi shida yangu mimi nilikuwa nahitaji dalali nitafutie chumba. Nahitaji kuhama pale nilipokaa, nataka nibadilishe mazingira kidogo.
Ah, sasa hilo limeisha. Mbona mwenyewe dalali?
Ah, dadangu usinitanie.
Mimi ndo dalali wa hapa kote, kwa hiyo uliza tu dalali mwana ndo mimi hapa nimefika. Ndo dalali wa hapa. Kwa hiyo swala hilo la chumba nini limeisha.
Ah. Kwa hiyo tatizo langu ndo kuna mbele limeisha.
Hapa limeisha, labda useme lingine.
Basi sawa, mimi naishi hapa chini hapo kina Bimwaju hapa. Kuna nyumba fulani hapa chini kama ina rangi ya blue blue fulani hivi.
Ah, ile nyumba ambayo imezungushwa kwa ukuta.
Ya, ile ile.
Ah, ile naifahamu, namfahamu yule bibi.
Unafahamu eh?
Namfahamu muda mrefu sana hapa kwetu.
Basi mimi nakaa mle ndani.
Okay.
Sasa pale mimi naishi mle, ila mimi mtu wa kutoka toka. Ila pale kuna mke wangu, kuna mdada fulani hivi mfupi mweusi.
Ah, namjua mteja wangu mkubwa tu anakujaga kwa gengine kununua vitu, nafahamu.
Kumbe unamfahamu hata yeye?
Namfahamu mteja wangu.
Basi sawa. Basi limeisha. Sasa yule mimi ndo mke wangu.
Okay.
Wewe tafutie chumba. Ukishakipata, ukishakuwa tayari, wewe njoo pale onana na yule, kila kitu atamaliza.
Basi sawa.
Au sio?
Sawa, sija limeisha.
Kwa hiyo limeisha.
Sawa.
Basi sawa, haina shida.
Halo.
Oh, Dedi. Nilikuwa nakuja kwako rafiki yangu, maana mguni wa kwako. Yule mteja nishampata chumba.
Ah, mteja chumba kwa hiyo kashapatikana.
Ishapatikana. Yaani mguni unakuwa kwako sana kuona mabegi mabegi mwenzangu vipi?
Nice, alhamdulillah. I see, yani chumba yani kama kilipigwa gundu fulani hivi.
Ehe.
Sasa sikiza nikwambie.
Eh.
Mimi kuna mahali naenda. Umeelewa si vizuri?
Sawa.
Wewe mteja fika naye nyumbani. Mimi kuna mahali naenda. Lakini sichelewi kurudi.
Sawa.
Wewe cha msingi kamfuate mteja wako, nenda naye nyumbani. Utaweza kunikuta hapa.
Ah, poa usichelewe basi.
Ah, yani siwezi kuchelewa.
Poa poa.
Basi poa amesha.
Haya.
Poa.
Haya mwanangu, nakutakia safari njema. Sasa unaanzia bandarini, unaanzia?
Ya, mimi hapa naelekea bandarini. Gari iko bandarini tayari.
Ah. Sawa.
Ya, na bosi kashapiga simu nyingi sana. Bwana uko wapi?
Hey.
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi?
Hey.
Kwa hiyo acha nimwahi.
Haya, mimi nakuombea dua mume wangu, ufike salama, urudi salama.
Inshallah, na mimi nakuombea ubaki salama mke wangu.
Nashukuru mume wangu.
Ila usisahau kama tulivyoongea swala la chumba.
Ah.
Ya, mimi yule dalali kimaongezi tumeshamalizana. Na kizuri zaidi amesema yeye hapa anapafahamu vizuri tu. Na mwenyewe pia anakujua, anakuonaga gigeni kwake.
Ah.
Kwa hiyo amesema kule kishakamilisha atakuja.
Ah. Basi sawa mume wangu.
Kwa hiyo akishakuja hapa tutaenda kuangalia kama umelizika, tutaenda kukamilisha. Ukishapapenda wewe mimi tena nipinge nini?
Sawa mume wangu. Nashukuru mume wangu.
Tutachukua kwenye akiba yetu.
Basi sawa.
Ya, mimi kabla sijavuka boda nitakutumia.
Sawa mume wangu. Safari njema, nakupenda mume wangu. Hodi. Wenyewe.